Breaking news kwa sasa ni taarifa ambayo imewekwa na jeshi la ulinzi la Israel IDF kupitia mtandao wa kijamii wa X. IDF imeandika hivi: wakati wa operesheni za IDF huko Gaza, magaidi watatu waliuawa. IDF na ISA wanachunguza uwezekano kwamba mmoja wa magaidi alikuwa ni Yahya Sinwar. Katika hatua hii, utambulisho wa magaidi hauwezi kuthibitishwa. Katika jengo ambapo magaidi waliuawa hakukuwa na ishara za uwepo wa mateka katika eneo hilo. Vikosi vinavyoendesha operesheni katika eneo hilo vinaendelea kufanya kazi kwa uangalifu unaohitajika. Sasa hayo ni maneno yao IDF ambao wameandika kupitia X ama Twitter zamani. Sasa Yahya Sinwar ni nani? Yahya Sinwar kwa sasa ndiye kiongozi wa kundi la Hamas ambaye alichukua majukumu hayo baada ya kuuawa Ismail Haniyeh mwezi Julai kule Iran. Baada ya Haniyeh kuuawa, Yahya Sinwar ambaye alikuwa kiongozi wa Hamas huko Gaza akawa amechukua uongozi wa kundi la Hamas. Na alizaliwa mwaka 1962 katika kambi ya wakimbizi ya Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza. Sinwar alikuwa maarufu katika Hamas kwa muda mrefu, hasa kutokana na kushiriki kwake katika kuunda kipande cha kijeshi cha Hamas kinachojulikana kama Izz ad-Din al-Qassam Brigades. Alikamatwa na Israel mwaka 1988 kwa tuhuma za kupanga mashambulizi dhidi ya Waisrael na alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Hata hivyo, aliachiliwa huru mwaka 2011 kama sehemu ya mabadilishano ya wafungwa kati ya Israel na Hamas ambayo yalihusisha kuachiwa kwa mwanajeshi wa Israel aitwaye Gilad Shalit. Sinwar alichukua uongozi wa Hamas huko Gaza mwaka 2017 na ameongoza kundi hilo kupitia changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na mzozo wa mara kwa mara na Israel na mgogoro wa kiuchumi ndani ya Gaza. Anafahamika kuwa na msimamo mkali na hutajwa kama kiongozi mwenye ushawishi mkubwa ndani ya Hamas, na yeye ndiye anayeongoza maamuzi mengi ya kimkakati kuhusu masuala ya kijeshi na kisiasa ya Hamas. Sasa kama ambavyo wao wenyewe IDF wamesema kwamba wanasubiri kuja kuthibitisha utambulisho huu kama ni kweli katika hawa waliowataja kwamba wameuawa, basi watakuja kueleza kama ni yeye ama vipi. Lakini hiyo ndio habari kubwa kwa sasa, ni breaking news kwenye TV zote ukitune, hiyo ndio habari ambayo inazungumziwa kwa ukubwa kwa sasa. Na sisi hapa SnS kama ilivyo kawaida tutakujuza pale ambapo kutakuwa kuna updates zozote za hiki ambacho IDF wamesema. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.